Jesus mama, Jesus kanisa, Jesus baba.
He's my everything, mwanangu.
Ni napenda kumshukuru Mungu. Kwa majina naitwa Ana, natokea Ilboru, ni mtoto wa Hema la Makimbilio.
Amina mwanangu.
Namshukuru Mungu sana kwa sababu tangu nimefika mahali hapa amenisaidia, ameniwezesha.
Msaidie mtoto. Hebu msaidie mtoto atalia.
Kuna vitu vingi sana vimebadilika kwangu. Lakini nilifahamu mahali hapa ilikuwa ni mdogo wangu ana changamoto ya kutumikishwa kuzimu. Nilipofika mahali hapa tukafanikiwa kumleta, kuna siku atakuja kushuhudia mwenyewe.
Amina.
Mungu akanisaidia, lakini kupitia yeye pia nilijifunza vitu vingi sana. Nilikuwa kweli nina neema ya wokovu, lakini haikuwa kubwa, ilikuwa ni kidogo, kwa sababu kuna ile unaona kama mambo ya kiroho yani hayaingii vichwani kitu vizuri. Yaani unajiona kama unaamini Mungu lakini sio in deep. Unaona tu juu juu. Saa ingine unasikia maneno ya watu, watu wanasema kwamba bora umwamini Mungu ukamkute kuliko usimwamini uende ukamkuta yupo. Yaani ile sio in deep. Japo Mungu amenisaidia kwenye vitu vingi na nini na nini. Lakini baada ya yule mdogo wangu kunishuhudia habari za kuzimu na nini, nikaona kumbe hivi vitu ni really, ni serious. Kwa hiyo nikawa sasa na mimi namtafuta Mungu kwa kumaanisha.
Wow. Hebu mshangilie Yesu vizuri. Akawa anakueleza kuzimu mambo yanavyoendelea.
Nieleza mambo ya kuzimu yanavyoendelea na watu wanakufa, kumbe watu wanazika migomba na nini. Kwa hiyo nikawa niko aware kumbe Mungu wangu. Yani ni neema ya Mungu tu tunaishi, lakini tusingekuwepo. Hivyo tukaendelea, Mungu akanionyesha madhabahu hii, kuna dada alinielekeza nikapajua, nitashuhudia kwa ufupi. Nikaendelea kuja. Kadri ulivyoanza ile mwanzo, mambo yanazidi kukaza, mambo yanazidi kuwa magumu, naona kama vile unazuiliwa. Yaani shetani anajaribu kuonyesha kwamba hapo ulipo hamna kitu kinatokea, lakini kuna kitu kinatokea, ndio maana anakuzuia ili usije. Nikaendelea kung'ang'ana na pishana na sauti nyingi ndani yangu kwamba nitaendelea kung'ang'ana pale pale, chochote kitokee au kisitokee.
Sawa.
Nikaendelea kung'ang'ana, nikaendelea kumuona Mungu. Tukaendelea kufanikiwa kumvunjia mdogo wangu madhabahu. Nikaendelea kuwasiliana na mama, tukafunga na nini. Mama akaenda ananiambia kwamba na wewe jitahidi utoke nyumba, utoke kwenu Kiagano. Kwa sababu nilikuwa nimeshaelewa sasa kupitia mdogo wangu, nikafanya kutoka kwetu Kiagano. Mungu nikabadilika kabisa. Yaani vitu vyangu vyote vikabadilika.
Wow.
Sisikii tena zile sauti za kunikwamisha, nikawa sisikii chochote. Yaani nikawa mtu mpya kabisa baada ya kuvunja madhabahu.
Piga makofi. Kwa Yesu.
Kila kitu kwangu kilibadilika. Yaani nasikia kabisa sauti, sijui ndio mizimu au ni mamiungu ya familia huko. Unaweza ukaa huko nyumbani mko vizuri mnacheka na mume wangu na familia na nini, hapo ukasikia sauti kama vile nyie mna ndoa ya amani kama nani. Kesho yake tunajikuta tumenuniana.
Kesho yake mnagombana
Kesho yake mnagombana tu bila sababu. Yaani inaweza ikawa tu hamna hata sababu, lakini yani tu from nowhere yani unaona tu kama nilikuwa naisikia kabisa sauti ile.
na unaisikia sauti kwa nguvu kabisa.
Yaani unaweza kuwa nikisikia ile sauti ina maana kesho yake mnaweza yani mambo yanaenda ndivyo sivyo. Lakini baada ya kuvunja madhabahu ni kama tuko vizuri kabisa, kila kitu kikaenda vizuri.
Kwa hiyo baada ya kuvunja madhabahu kila kitu kikaisha.
Kila kitu kikaisha mama. Yaani kwa kuna kitu unaweza ukafikiria kufanya, lakini ukasikia kabisa ndani, nani wa kwenu alishawahi kufika bwana, hamna kitu. Kwa hiyo unakatishwa tamaa, yaani wewe mwenyewe ndani unaona uisikie sauti lakini unaona unasikia kabisa yani kwamba sitaweza, unarudishwa tena nyuma, unashindwa.
Jesus.
Lakini baada ya kuvunja madhabahu na kila kitu, yani hata kufikiri fikra zangu ni tofauti na mtazamo tofauti, namuona Mungu sisi ile najua Mungu ni really, sio imagination tena kama nilivyokuwa nafikiri mwanzo.
Wow. Kama ulivyokuwa unafikiri.
Mamiungu na mamizimu inakuaminisha kwamba yani natamani, yani najaribu kuonyesha kwamba Mungu hayupo au yani sio really.
Sio really. Jesus.
Namshukuru Mungu sana.
Oh, piga makofi mazito kwa Bwana Yesu.
Mama, kilichofanya nije nimeshukuru kwa ajili ya hayo, lakini kikubwa ni kwa ajili ya baba yangu mzazi.
Ndio.
Baba yangu mzazi alipata changamoto, alianza kuugua ghafla kama homa tu za kawaida, na akaona tu ni kama ni baridi au nini. Wiki nzima akakaa nyumbani. Lakini kadri siku ilivyozidi kusogea akaona hapana. Akasema ngoja nije huko niende hospitali. Hakunipa taarifa, ni asubuhi anipigia simu niko kwenye gari la kuja huko. Muujiza wa kwanza mama ni baba kufikia nyumbani kwangu. Kwa sababu wadogo zake wanaishi huko Arusha, alikuwa na mara nyingi huwa anafikia kwao. Lakini akasema hapana, nitakuja kwako. Mimi mtoto wake wa kike, yani ilikuwa sio rahisi, yani sio kawaida.
Sio kawaida.
Kwa hiyo kawa kama ni muujiza.
Mzee wa Kimeru ashuke kwa binti.
Mzee wa Kimeru.
Mzee wa Kimeru.
Piga makofi kwa Yesu. Akai kwa binti yake, huo ni muujiza.
Huo ni muujiza wa kwanza mama akafikia kwangu. Tumempeleka hospitali kupima, alipopita hospitali kupima akaambiwa haumwi chochote. Sasa nikamwambia pia baba tupite hapo kanisani kwanza kabla hatujaenda nyumbani. Tukapita naye hapa kanisani kwa Jumamosi, ilikuwa kuna semina kwa Jumamosi kwa huko kanisani mama. Nikapita naye. Muujiza wa pili ni mama alivyomwambia kwamba inabidi kwanza tuongoze sala ya toba.
Uokoke.
Uokoke kwanza. Yule mzee akapiga magoti akaongoza sala ya toba.
Huo ni muujiza mwingine.
Huo ni muujiza.
Piga makofi kwa Yesu. Alianza kuniuliza kwanza, mimi nimeokoka siku nyingi, tangu nikiwa mtoto mdogo nimebatizwa, nimeokoka. Nikamwambia baba wewe.
Akamwambia mimi ni Mluteri, niko kundini, kwa hiyo sina shida.
Sina shida yoyote. Nikamwambia bado. Nikamwambia okoka.
Mama
Akasema haya nifanyeje? Akajipigia magoti, akampokea Yesu. Piga makofi mazito kwa Bwana Yesu.
Huo ulikuwa ni muujiza mwingine mama. Lakini baada ya kufika tu hapa naona sasa wale waliokuwa wanataka kufanya jambo lao wakaongeza kazi. Amelala usiku, ananiambia usiku ni kama kuna muda nilikosa pumzi kabisa. Nikajiona naondoka, lakini hakuondoka. Yaani baba alikuwa anaondoka, alikuwa ameshakufa kabisa. Yaani ilikuwa ni mwili tu basi ile kumalizia, lakini alikuwa ameshaondoka baba yangu. Nikamtafuta mama kesho yake akamfanyia maombi kupitia simu. Akamwombea. Baba alivyoombewa, tunampeleka hospitali. Yaani hiyo siku ni jioni, mchana tumetoka hospitali, amechekiwa kikohozi, pressure, kila kitu.
Anakohoa.
Anakohoa, hawezi kula chochote. Akiona chakula anasikia kutapika. Yaani akikiona tu kwa mbali anasikia kutapika. Hakunywa maji, maziwa kidogo.
Na akila pia anatapika.
Hawezi kula, yani hata kula hawezi mama. Anakula tu matango, ukimpa labda parachichi au tunda lingine hapana ni tamu ili alifai, hawezi. Yaani akawa anazidi kuzidiwa. Mama kuna Yesu mama alipomwombea kwenye simu akaomba akaomba akaomba, hiyo siku akalala usingizi mzito. Baba alikuwa lala, yani alilala kiasi kwamba mvua ilinyesha kubwa na hakuisikia, na si kawaida yake.
Wow.
Alikuwa halalaki kabisa baba yangu. Yaani baba hata kitu chochote kikigusa tu usiku alikuwa anashtuka. Yaani ni hali yake tunamjua baba alalaki usingizi mzito. Akalala. Kwa hiyo na unavyoona vile kwamba ameombewa na ile hali ikapungua, naona kabisa hapa kuna mchezo unaendelea. Mimi mwenyewe nikaanza kupata mashambulizi. Nikaanza kuumwa. Mtoto akaumwa, tukapata homa, mtoto anampeleka kupimwa haumwi chochote, damu imepungua, sijui vitu gani gani. Nifupishe mama, ni yani kwa nje nilikuwa nimelegea, nimechoka, lakini ndani nilikuwa nauona ushindi. Baadaye mama akaniambia basi mvunjieni baba yenu madhabahu ili asije akaondoka, maana naona hali yake ni mbaya. Nikafanya namna, nikatoa sadaka ya kumvunjia baba madhabahu. Baba akaniambia, nikamwambia baba nimekutolea sadaka, unatakiwa ufunge siku 7. Akaniambia mimi sitaweza. Unaona hali yangu, nikamwambia basi wadogo zangu watakusaidia. Wadogo zangu wawili, bahati Mungu alikuwa amewapa neema ya kutoka na wao wakafunga kwa ajili ya baba. Wamefunga siku ya kwanza, siku ya pili yaani baba aliendelea kuomba kwa sababu hali chochote. Lakini siku ya pili baada ya kutoa sadaka akaanza kupata nafuu. Akaanza kula. Yeye mwenyewe alikuwa ameshakubali kwamba ninaondoka. Hamna namna tena hapa. Yaani mimi ndiye ninayemsaidia kuamini kwamba baba utapona. Lakini yeye alikuwa anasema hapa hamna namna tena. Siwezi tena. Yaani alikuwa ameshaona kabisa anaondoka na amekuwa ameshakubali ndani yake. Lakini baada ya kuvunja madhabahu amepona kabisa, ni mzima wa afya. Ni mzima mpaka sasa hivi, alipona kabisa na akarudi nyumbani.
Piga makofi kwa Yesu. Mshangilie Yesu vizuri. Wangapi walimuona yule mzee alikuwa amechoka? Wangapi walimuona? Yes, alikuwa amechoka, alikuwa ni wakufa. Siku anarudi baada ya kutoka kwenye kuvunja madhabahu nilimshangaa. Ananiambia na bibi ni mzima kabisa. Hizi zilikuwa zimeshatoka hivi, amekuwa kama vile sio ni mgonjwa wa nini. Hizi zimetoka yani, lakini akarudi ana nyama mpya. Yuko mzima.
Lakini mama, Alienda kufanya, tulifanyia hata x-ray ya kifua. Kwenye kifua ikaonekana ni kama ana kansa. Sasa yale majibu nilienda kuyachukua mwenyewe. Kwa hiyo mimi ndani nasikia kabisa hamna chochote. Kwa yale majibu nikayaweka, nikamwambia hapana. Nikasema hapana, baba amesema tu kama una changamoto kidogo kwenye kifua. Lakini baada ya kuvunja madhabahu akapona, akawa mzima wa afya, mzima kabisa.
Hebu mshangilie Yesu vizuri.
Kama wiki mbili zilizopita mama ananipigia baba simu ananiambia, unajua kipindi kile nilikuwa kama akili yangu haifanyi kazi. Akili yangu ilikuwa haifanyi kazi kabisa. Hata ukiniambia sasa hivi niende kule tulipoenda hospitali sipakumbuki, sipajui, hata pale kanisani sipajui. Yaani hakuwepo kabisa yule mzee.
Hakuwepo.
Hakuwepo mama, lakini Mungu amemsaidia, ni mzima wa afya.
Akili yake imerudi sasa.
Akili yake imerudi kabisa sasa hivi.
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Sema kutana na nabii. Mwambie mwenzako kutana na nabii.
Kutana na nabii.
Historia ya maisha yako ibadilike.
Historia ya maisha yako ibadilike.
Nabii ni maelekezo. Ukitii pia maelekezo inakuwa ni rahisi sana. Binti yake alikuwa ni mwepesi. Akaniambia, mama, sina hela lakini naenda kukopa. Sasa kuna watu leo wanakopa hela za vikoba, wanakopa hela za harusi, hela za kitchen party. Mwambie sasa akope hela afunguliwe. Oh, unajua mama. Oh. Sasa asingefanya sadaka. Maana alimwambia hapa inahitaji sadaka. Kule wakora wamefanya sadaka na wanaomshika nimeshawaona. Ndio wale wale walimchezea mtoto wako. Ila sikumwambia maana ni mhusika mkuu, ni mama yake. Lakini walikuwa wameshajipanga kumweka, yeye ndo alikuwa anafuata kwa kafara. Sasa unamtoaje mtu kwenye kafara bila na yeye kufanya kafara kwa Mungu? Hebu mshangilie Yesu vizuri. Ni akili tu roho. Kwa hiyo ukipewa maelekezo hakikisha unayatii tena kwa wakati. Tii, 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 tii haraka. Usipotii matatizo yanakuwa ni makubwa. Wengi wananifuata hapa nasema hivi kwa sababu unakuta mtu anakufa. Nimeshawaambia wengi tu wanakuja hapa, ukishawapa maelekezo unasikia nimekwambia amekufa, amekufa, amekufa. Ndio hivyo. Hebu mshangilie Yesu vizuri.
Namshukuru Mungu sana mama. Mungu akubariki.
Amina.
Mungu aibariki hema la makimbilio liweze kufika mbali.
Mwanangu. Amina. Amina.
Tusizuiliwe, lakini Mungu anipe neema ya kudumu kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya familia pia.
Amina mwanangu. Pokea hiyo neema.
Asante sana mama. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Amen. Utamwambia baba mara moja moja awe anakuja ili niendelee kuchochea moto.